Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumo katika siku 10 za Dhulhijja, siku ambazo ni bora kabisa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Kuna miezi minne mitukufu kuliko miezi mingine. Miezi hii, miezi mitatu inafuatana na mwezi mmoja umekaa peke yake. Na mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii ndio imeendana, yani Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Lakini uliokaa peke yake ni mwezi wa mfungo 10, mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitukufu sana. Lakini ndugu zangu, katika mwezi huu wa mfungo tatu Dhulhijja, kuna siku 10 hizi bora sana, na inafikia kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Ni siku muhimu sana kwetu. Na hii mwezi 9 tena ndo siku ya Arafa. Kama wale mahujaji wamehiji bila Arafa, hija yao ghairu makbul, haikubaliwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni ile Arafa. Kama hawakusimama Arafa, hija yao haijulikani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumo katika siku 10 za mfungo tatu, tunasubiri ndugu zetu waliojaliwa kufika katika Baitullahi al-Haram au waliofika katika Makka na Madina. Basi ile siku ambayo wanasimama Arafa, na sisi tunatakiwa tufunge. Sisi tunatakiwa tufunge, wao wako kule Arafa. Na baada ya hapo Idi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufunga mwezi 9 na kuswali Idi mwezi 10. Na Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kuyafanya haya mambo, kwa sababu yana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, sisi Waislamu tunajisahau sana. Kuna mambo mengi makubwa makubwa yenye faida tunayapuuzia kuyatekeleza. Tutakuja kujuta tukishakwenda akhera. Mtu atajutia muda wake alioupoteza kuliko angefanya mambo ya kheri, ingekuwa bora zaidi kwake. Na hizi siku 10 za Hija, siku 10 za Dhulhijja hizi zina umuhimu mkubwa sana, kama hiyo saumu ya Arafa. Saumu ya Arafa hiyo ukiifunga unafutiwa madhambi ya miaka 2. Si jambo dogo, watukufu wa Islamu. Siku zote sisi kazi yetu madhambi tu, hasa kwa wakati huu tulionao, watu hawakumbuki kabisa habari za Mwenyezi Mungu. Wao na dunia, dunia na wao, mpaka inafikia wakati sasa tumejisahau, mpaka mwanaume anataka kumuoa mwanaume mwenzie na mwanamke anataka kumuoa mwanamke mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa, msiba mkubwa, tunatakiwa tumalizwe. Yani mwanaume akimwoa mwanaume mwenzie hakuna kizazi hapo, na mwanamke akimwoa mwanamke mwenzie hakuna kizazi hapo. Kwa hiyo tutabaki sisi na watoto wetu na wajukuu zetu, alafu baadaye hakuna tena watakaozaliwa. Unaona balaa hili? Kwa hiyo haya mambo tunatakiwa tuyapige vita, ili watu wakae katika mstari kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu awajalie baraka na kheri Waislamu wote waliokwenda hija, waliokwenda kwa hiji katika Baitullahil Haram na waliokwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Madina. Mwenyezi Mungu awatilie wepesi na awalipe malipo makubwa, kwa sababu kule ukifanya ibada kuna ofa nyingi unapata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi waliotuacha huku, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie watuombee kwake Mwenyezi Mungu, na sisi tupate maombi yao yatufikie, kwa sababu kule kunajibiwa sana dua kuliko sehemu nyingine yoyote. Ni sehemu takatifu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni sehemu ya mwanzo kuteremshwa Qur'ani katika mji mtukufu wa Makka, pale Gharu Hira. Mwenyezi Mungu ndo alianza kuiteremsha Qur'ani pale. Basi pale ni mahala patukufu kabisa, na Madina ndo mahala alikolazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amshushie rehema zake na amani, ili tupate kuwa naye katika Jannatul Firdaus siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tufufuke pamoja na Mtume Muhammad, kisha tuingie katika Jannatul Firdaus, jirani yetu awe yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu kama tulivyokushasema, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Mfungo nne kuna siku inaitwa Ashura, nayo ni muhimu kweli kweli. Halafu na mwezi wa Muharram ndo hiyo Ashura. Kisha mwezi wa Rajabu. Mwezi wa Rajabu kuna tukio kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alilifanya kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpeleka mpaka Palestina, kisha akapanda mbinguni kwenda kutuletea khamsu salawati, hizi swala tano ambazo tunaziswali usiku na mchana. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, katika miezi hii mitukufu mtu asifanye uchafu, ajitahidi sana kujilinda kutofanya madhambi makubwa makubwa, kwa sababu hii miezi mitukufu ukiteleza unaadhibiwa sana, na ukifanya kheri unalipwa sana. Basi tujitahidi sana kufanya kheri na kujiepusha na kila lile ambalo litamkera Mola wetu, ili tupate radhi zake na siku ya Kiyama tupate mahala pazuri pa kufikia. Watukufu wa Islamu, hii dunia inadanganya tu. Hii dunia inadanganya tu. Mtu akiamka anaona dunia ipo na yeye yupo. Watukufu wa Islamu, kifo ni amru mustatirun, ni jambo limefichikana lakini lipo, halijulikani tu wakati gani, lini, katika mazingira gani, lakini lazima tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, na huko lazima tutaulizwa maswali, mlifanya nini kule nilikokupelekeni? Sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa kubadilika. Tubadilike ndugu zangu. Wakati wowote tunaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu, alafu itakuwa aibu, tutashindwa la kusema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tumevuruga vuruga mambo hapa katika huu ulimwengu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Na ukisikia ibada ni ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yarda, Ibada ni jina la mkusanyiko wa yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia, minal aqwali wal af'ali ma wafaqa alkitabu was sunna, katika maneno, vitendo, lakini yawe yanakubaliana na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, dunia tutaiacha. Ndio maana bwana mkubwa mmoja akasema hivi: ya man bidunyahu ishtaghal wa man gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye umeshughulika tu na dunia yako. Wa man gharrahu tulul amal, na ambaye umedanganywa na urefu wa matumaini. Kesho kutwa nitafanya hivi, mtondo nitafanya hivi, mwakani nitafanya hivi. Anapanga mikakati tu. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla. Unakuwa na taarifa ya muda mrefu lakini hujui siku gani. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndo sanduku la matendo ya wanadamu. Kwa hiyo ulichokifanya hapa duniani utakwenda kukikuta baada ya kufa. Ndiyo maana Mtume akasema alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi ama liwe bustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu na makaburi ya wazazi wetu yawe katika mabustani ya peponi. Walqabru imma hufratun min hufari nirani, wakati mwingine kaburi linaweza kuwa shimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu asijalie makaburi yetu wala ya wazazi wetu wala ya vizazi vyetu kuwa ni katika mashimo ya motoni. Kwa hiyo mtu atahadhari kweli kweli. Kabrini kuna mambo makubwa. Na mtu asiyeamini adhabu ya kabri, huyo mtu anakuwa kafir, si Muislamu. Muislamu lazima aamini adhabu al-qabri, adhabu za kaburini zipo na zimetajwa katika Qur'ani na Sunna. Watukufu wa Islamu, tujitahidi sana kuzidisha mema, hasa katika miezi hii mitukufu. Ukizidisha mema, huenda Mwenyezi Mungu kwa mema yako yale akakubadilishia yale madhambi yako yakageuka mema. Mema ukizidisha yakawa mengi, basi yale mema yanageuza madhambi kuwa ni thawabu. Hii ni neema ambayo tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tujitahidi sana kuyafanya mambo ya kheri kabla mwezi wa mfungo tatu haujaisha. Mwezi mzima huu ni mwezi mtukufu, basi tuzidishe kheri hasa katika makumi haya, katika hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu kuna kheri nyingi kubwa sana. Tujitahidi kuzipupia, kuzifanya ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, tupate kuwa miongoni mwa watakao kuwa watu wa katika pepo ya Firdausi, na jirani yetu atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.